Na mtazamaji, umeweza kuarifiwa na kamanda wa polisi kwenye kaunti ya Bungoma kwa wakati wote ambapo unaona kuna ajali ya moto, hakikisha kuwa unakuwa salama ukiwa barabarani. Na kutoka tu Runinga Tandao tunatakia kila mmoja aliyeathirika tu kivyovyote vile na ajali hiyo afueni. Tukisonga mbele, ni mwaka mmoja sasa tangia uchaguzi mkuu kuandaliwa humo nchini. Uchaguzi huo ulishuhudia ushindani mkali kutoka kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Na je, ni lipi limefanikiwa baada ya Rais William Ruto kutangazwa kama rais? Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
My election opens possibilities for all our children, irrespective of their background, irrespective of where they come from, irrespective of their financial status.
Rais William Ruto alichaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya baada ya uchaguzi mkuu kuandaliwa tarehe 8 Agosti mwaka jana. Wafula Chebukati, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini wakati huo, alimtangaza Bwana Ruto kama mshindi kwa kumshinda mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Hii leo rais ameadhimisha mwaka mmoja ofisini.
Been duly elected as the president.
Wakenya wengi walikuwa na imani kwa rais waliomchagua, wengi wao wakimsifia kwa jinsi anaelewa maslahi na shida zinazowakumba, ikizingatiwa kwamba rais amelelewa katika maisha ya tabaka la chini na atawafaa akiwa uongozini kama kiongozi wa taifa.
Brought up in the rural areas and he knows the problems of the people of Kenya.
He's one of the role model. He told us not to rely on being employed. Just employ yourself.
Awali akiwa kwenye kampeni zake za kusaka kura, rais aliwapa ahadi wa Kenya swala la umoja wa taifa, kufufua uchumi na ajira kwa wasio na kazi ndio ilikuwa chini ya ajenda yake kuu ya kuwezesha uchumi kukua kutoka chini hadi juu, maarufu kama bottom up. Akiwa katika kaunti ya Bungoma, swala la bei ya chakula na ufufuzi wa viwanda pia havikuachwa nyuma.
Mahindi inatosha, tuweke pesa ya kutosha katika viwanda ya sukari hapa ili tuhakikishe ya kwamba mkulima anaweka pesa mfukoni na chakula inafika sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake.
Kwa sasa swala la gharama ya maisha imezidi kuwa ghali kwa wananchi wengi hapa nchini. Kupanda kwa gharama ya maisha kumechochea kuwepo maandamano ya kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wengi wameonyesha ghadhabu yao baada ya ahadi walizopewa chini ya siku 100 kukosa kutimizwa, na sasa ni mwaka mmoja. Wengi wa Wakenya wanalalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
Cost of living is a real issue, is the issue. If the government side does not want to deal with the cost of living, fine. If the government side is inviting Kenyans to go back to the street, they probably will.
Kwa upande mwingine, rais ameonekana kutimiza ahadi kadhaa alizoahidi wakati wa kampeni, mojawapo ikiwa ni kurejesha bandari kavu kutoka Naivasha hadi Mombasa, kuwateua majaji sita waliokataliwa na mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta, pamoja na kuzindua hazina ya mkopo kwa wafanyabiashara wadogo kama Hustler Fund.
I will appoint the 6 judges already nominated for appointment.
Felix Wanjala, mtizamo wa Dira, Runinga ya Tandao.